Gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 25 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema utekaji watoto. Hiyo ni habari kubwa inasema utekaji watoto, wanaharakati wang'aka wakitaka polisi iwajibike. Hiyo ni sakata la utekaji watoto, wanaharakati wang'aka wataka polisi iwajibike. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 5, Majaliwa ataka wizara kudumisha ubia sekta binafsi. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataka wizara kudumisha ubia sekta binafsi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kuna habari inayosema ACT Wazalendo yalia na ugumu wa maisha kila kukicha nchini. Hao ni ACT Wazalendo yalia na ugumu wa maisha kila kukicha nchini. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe, kuchoma moto mke mshtakiwa agoma kwenda Mirembe. Kumchoma moto mke mshtakiwa agoma kwenda Mirembe. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini kuna habari ukurasa wa 2, madhila unyanyapaa kwa watu wenye ualbino kujifungua. Madhira ya unyanyapaa kwa watu wenye ualbino wakijifungua. Walia shida inaanzia kliniki hadi leba. Hao ni watu wenye ulemavu wa ngozi albino, walia na unyanyapaa wakati wa kujifungua, lakini wasema shida inaanzia kliniki hadi leba. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa nyuma za michezo ya burudani kwenye gazeti la Nipashe, kuna habari kubwa inayosema meneja amkana Kibu Dennis. Meneja amkana Kibu Dennis asema Simba walimlipa pesa zote na kusaini mkataba wa miaka 2. Ashangaa kwa nini haonekani. Huyo ni Kibu Dennis baada ya kuandikiwa barua wa maafisa habari wa Simba Sport Club kuandikia barua wanachama na mashabiki wa timu ya Simba Sport Club leo meneja amkana Kibu Dennis. Lakini Dube afungua akaunti ya mabao Yanga. Ni huko South Africa. Dube afungua akaunti ya mabao Yanga. Lakini kwenye habari za kimataifa, Arsenal kumbakiza Smith. Arsenal kumbakiza Smith. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi, na lenyewe kuna habari kubwa linaanza na habari inayosema fursa tahadhari Tanzania ikiuza chakula nje. Ni fursa lakini ni tahadhari kwa Tanzania ikiuza chakula nje. Hiyo ni habari ukurasa 12. Safisha safisha Samia wizara ya habari. Habari kubwa inayosema ni safisha safisha Samia wizara ya habari, nyuma ya pazia panga la vigogo. Hiyo ni safisha safisha Rais Samia Suluhu Hassan wizara ya habari, lakini inasema nyuma ya pazia panga la vigogo. Lakini masoko Dar es Salaam yako hoi, ukiukwaji wa sheria unavyoleta madhara. Lakini ikionyesha habari picha ikionyesha maeneo mengi ya soko likiwa limejaa takataka na barabara, miundombinu mibovu ikiwa imejaa maji na tope isiyoridhisha. Lakini habari inasoma ni masoko da yako hoi, ukiukwaji wa sheria unavyoleta madhara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kwenye anga za kimataifa, gazeti la Mwananchi linaandika Kamala Harris alivyompima ubavu Trump. Hiko ni kinyang'anyiro cha mbio za urais nchini Marekani. Kamala Harris alivyompima ubavu Donald Trump. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, linaanza na habari kubwa inayosema daftari la wapiga kura kutua Kagera na Geita. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Daftari la wapiga kura kutua Kagera na Geita. Uboreshaji kuanza Agosti 5. Watanzania watakiwa kujitokeza kujiandikisha na kuboresha taarifa zao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni Tanzania yatoa mwelekeo wa riba kimataifa. Tanzania yatoa mwelekeo wa riba kimataifa, yatoa ushauri kwenye mkutano wa FFD4 mjini Ethiopia, yaitaka UN kujadili upya namna ya kupunguza riba kwa mikopo ya nchi mbalimbali. Lakini kuna habari inayosema taharuki kupotea kwa watoto ya muibua diwani Kimwanga. Taharuki kupotea kwa watoto ya muibua diwani Kimwanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Na Dr. Biteko awataka viongozi kushirikiana kuchochea maendeleo. Dr. Biteko awataka viongozi kushirikiana kuchochea maendeleo. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga.
Lakini bado kuna habari inayosema DC awataka TBA, DAWASA na TANESCO kutatua changamoto za wakazi wa Magomeni. DC awataka TBA, DAWASA na TANESCO kutatua changamoto za wakazi Magomeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za mbele. Na kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linatuandikia Dube atupia Yanga ikishinda. Huyo ni Prince Dube mwana mfalme, Prince Dube Mpumelelo. Dube atupia Yanga ikishinda. Lakini Simba yazindua jezi mpya Mikumi. Mazembe wa idadi wanukia siku ya wananchi. Lakini wanamichezo wakabidhi bango mbunge Asenga. Wanamichezo wamkabidhi bango mbunge Asenga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Dira. Kwenye gazeti la Dira asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema serikali ina mahusiano mazuri na sekta binafsi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Asema serikali ina mahusiano mazuri na sekta binafsi. Lakini Rais Samia amerahisisha upatikanaji wa maendeleo. Huyo ni Dr. Biteko asema Rais Samia amerahisisha upatikanaji wa maendeleo. Awataka viongozi kushirikiana na kuchochea maendeleo, kuwajenga wananchi sio kuwagawa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini RC Macha awapa kongole benki ya NMB. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. RC Macha awapa kongole benki ya NMB. Na Geita Kagera kuanza uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura Agosti 5, 2024. Geita na Kagera kuanza uboreshaji wa daftari la wapiga kura Agosti 5, 2024. Taasisi za fedha za kimataifa zatakiwa kutoa mikopo yenye riba nafuu. Taasisi za fedha za kimataifa zatakiwa kutoa mikopo yenye riba nafuu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Dira linaandika Dube aanza kuwasha moto Yanga. Dube aanza kuwasha moto Yanga. Tuzo za TFF Agosti mosi. Lakini tiketi zauzwa kama njugu. Ni Pamba Day. Hiyo ni Pamba imepanda ligi kuu, yaja kwa kasi na kishindo. Sasa Pamba Day tiketi zauzwa kama njugu. Lakini jezi ya Simba ubaya ubwela yazinduliwa. Jezi ya Simba ubaya ubwela yazinduliwa. Nabi Engineer Hersi ni kiongozi wa aina yake. Huyo ni Profesa Nasreddine Nabi asema Engineer Hersi ni kiongozi wa namna yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Linaanza na habari inayosema Tanzania yatoa neno ukubwa wa riba kimataifa. Lakini Dr. Biteko awataka viongozi kuwajenga wananchi sio kuwagawa. Dr. Biteko awataka viongozi kuwajenga wananchi na sio kuwagawa. CMA waja na mfumo mpya kutatua migogoro kidigitali. CMA waja na mfumo mpya kutatua migogoro kidigitali. MADC wajengewa uwezo kusimamia utoaji mikopo ya 10%. MADC wajengewa uwezo kusimamia utoaji mikopo ya 10%. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Mwanahabari, Dube atupia moja, Yanga ikichapa TS Galaxy goli 1-0 huko Afrika Kusini. Lakini mashabiki wapongeza jezi mpya za Simba. Mashabiki wapongeza jezi mpya za Simba. Lakini kimataifa, Man City kumuuza beki ya Okoto. Man City kumuuza beki Yan. Lakini Man United watoa ofa kwa De Ligt. Man United watoa ofa kwa De Ligt. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za kimataifa za michezo na burudani. Na tukiangazia gazeti lako la Majira na yenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika maono ya Rais Samia kwa sekta binafsi yani kwa maono ya Rais Samia kwa sekta binafsi yani kwa miundombinu yajengwa na TASAFU yaongeza kasi ya ufaulu. Huyo ni miundombinu yajengwa na TASAFU yaongeza kasi ya ufaulu. Lakini kuna habari inasema RC Chongolo ahimiza wanawake kuwania uongozi. RC Chongolo ahimiza wanawake kuwania uongozi. Biteko Samia amerahisisha upatikanaji wa maendeleo, lakini wananchi watakiwa kutumia fursa ya umwagiliaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Simba Day ni nyekundu na nyeupe tu kwa Mkapa. Simba Day ni nyekundu na nyeupe tu kwa Mkapa. Uzi wa ubaya ubwela wazinduliwa rasmi, Alikiba kufanya makamuzi. Lakini huko Jangwani ni Prince Dube aonesha ufalme Yanga. Ndani ya viwanja vya South Africa ni Prince Dube atupia kimoja tu huko South Africa dhidi ya Galaxy. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika watu wa huduma za afya zingatieni viwango. Watu wa huduma za afya zingatieni viwango. Ajira za ualimu haziuzwi. Huyo ni Wema. Ajira za ualimu haziuzwi. Hiyo ni habari imeandikwa kwa herufi kubwa kabisa na zimekolea. Inasema ajira za ualimu haziuzwi. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini RC Kitwana awaonya wanaotumia vibaya hifadhi za barabara. RC Kitwana awaonya wanaotumia vibaya hifadhi za barabara. Viongozi wa dini waridhishwa na ustawi wa amani Pemba. Viongozi wa dini waridhishwa na ustawi wa amani Pemba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika Kafu ya ibariki New Amaan Complex kutumika kimataifa. Kafu ya ibariki New Amaan Complex kutumika kimataifa. Lakini Yanga ya igaragaza Simba tuzo za 2023 2024. Yanga ya igaragaza Simba tuzo za 2023 2024. Kuna habari inayosema Dube aibeba Yanga Afrika Kusini. Simba yaweka wazi sababu za kuzindua jezi Mikumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Uelekeo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema waliokufa Ethiopia wafikia 229. Lakini serikali kutoa mitungi ya gesi ya milioni 4, mitungi ya gesi 400,000 ya bilioni 10. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini habari kubwa ni Rais Samia leo mgeni rasmi siku ya Mashujaa. Rais Samia mgeni rasmi leo siku ya Mashujaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Lakini kwenye michezo, wekundu wa Msimbazi kuwakabili APR Simba Day. Wekundu wa Msimbazi kuwakabili APR Simba Day. Kama kawa Alikiba kuongoza show uwanja wa Mkapa. Wakala wa Kibu Dennis adai ametoroshwa Ulaya na wajanja. Wakala wa Kibu Dennis adai ametoroshwa Ulaya na wajanja. Hiyo ni pia ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini Yanga azinduka, Yanga azindukia kwa TS Galaxy huko South Africa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie sasa kwenye gazeti la michezo. Gazeti la Mwanaspoti liko mkononi mwetu, linaanza na habari inayosema movie ya Kibu ipo hivi. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti linasema movie ya Kibu Dennis ipo hivi. Lakini Gamondi azua dili la Maxi. Gamondi azuia dili la Maxi. Mbio za magari Arusha da vitani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Tanzania Nigeria kombe la dunia ni nini? Tanzania Nigeria kombe la dunia. Matampi amaliza utata Coastal. Rey Matampi amaliza utata Coastal. Aziz Ki Fei waanza upya.
Saruji vituo viwili vya msikiti.
Hiyo ni beto ya tuzo.
Lakini Rais Samia aeleza umuhimu wa bandari ya Karema ziwa Tanganyika.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Ratiba kamili inapatikana humo, pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Rais Samia aeleza umuhimu wa bandari ya Karema ya ziwa Tanganyika.
Na gazeti la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo.
Na Rais Mwinyi, taasisi ya biashara, ondoeni urasimu, mjenge uchumi wa nchi.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Dira na lenyewe lina nini kwa asubuhi ya leo? Kwenye gazeti ya Dira ya Mtanzania linaanza na habari inayosema makala awataka DAWASA kufikisha majibu Kibamba. Lakini Rais Samia ataka kila Mtanzania kuwa na bima ya afya, asema serikali imedhamiria kupeleka huduma bora ya afya karibu na wananchi, kufanya uwekezaji mkubwa. Huyo ni Rais Samia Suluhu. Lakini bado kuna habari inasema waziri mkuu aipongeza TAG kwa kukuza watoto kiimani. Na Padri Masawe, ukiwa na ndoa tembea kifua mbele. Huyo ni Padri Masawe anasema ukiwa na ndoa tembea kifua mbele. Ruto, uchunguzi wa miili iliyotupwa jalalani uharakishwe. Huyo ni William Ruto asema uchunguzi wa miili uliotupwa jalalani uharakishwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini kwenye Sauti ya Mara gazeti asubuhi ya leo ya Jumatatu, sekondari ya Tarime yaweka historia tena, wanafunzi 355 wapata ufaulu wa daraja A. Hiyo ni habari kweli. Hiyo ni la kushangaza na historia. Watoto 355 wapata ufaulu wa daraja A. Musoma vijijini wanavyopiga hatua ujenzi wa sekondari. Musoma vijijini wanavyopiga hatua ujenzi wa sekondari. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara, inapatikana kwa habari kwa kina ndani ya gazeti lako. Lakini gazeti la Uelekeo lenyewe linaandika Samia tumetekeleza. Huyo ni Rais Samia asema tumetekeleza. Pilika pilika za kisiasa zaendelea nchini.
Nchi imetulia. Lakini Kinana tumepiga hatua kubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo, asema Kinana tumepiga hatua kubwa. Bima ya afya ndiyo suluhisho. Huyo ni Rais Samia asema bima ya afya ndiyo suluhisho. Ndani ya gazeti lako la Uelekeo kuna habari kwa kina. Na tukiachana sasa na gazeti mbalimbali kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa magazeti ya michezo na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaanza na habari inayosema Yanga yashtuka, yaondoa Baleke Dube mjini, Gamondi afichua sababu. Yanga yashtuka yaondoa Baleke Dube mjini, Gamondi afichua sababu. Lakini Simba ya Mganda Mpanzu, Simba ya Mganda Mpanzu yavuta winga Nigeria, yamuita Onana Dar es Salaam. Lakini Alliance yafunika cricket. Alliance yafunika cricket. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Na gazeti la Spoti kwenye michezo linaandika Gamondi kicheko Yanga. Gamondi kicheko Yanga, Fadlu kazi kazi. Huyo ni kocha mpya wa Simba Sport Club. Fadlu asema kazi ni kazi. Zimamoto kurudi kivingine msimu ujao. Lakini KMKM kujipanga upya ubingwa Zanzibar. KMKM kujipanga upya ubingwa Zanzibar. Lakini Kafu Super Cup 2024 kupigwa Saudia. Kafu Super Cup kupigwa Saudia 2024. Huko Mokwena apewa kibarua wa idadi. Mokwena kocha wa Mamelodi Sundowns wa zamani wasema apewa kibarua wa idadi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Spoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari bado inayosema anauzwa. Huyo ni nani? Habari kubwa kabisa inasema anauzwa. Lakini Kafu Super Cup 2024 kupigwa Saudi Arabia. Hiyo ni habari ukurasa 23 wa gazeti lako la The Sport. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Nipashe kuna michezo inasema Gamondi awatumia ujumbe kina Chama. Gamondi awatumia ujumbe wa kina Chama, asema hataangalia jina la mchezaji huku akitoa masharti kupata namba. Lakini Fadlu ajivunia kikosi cha Simba. Huyo ni kocha mpya wa Simba Sport Club. Fadlu ajivunia kikosi cha Simba. Na kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo linaandika timu ya Tanzania hoi CECAFA, Kibwana ahidi kuisaidia Yanga, wachezaji Simba hawafurahia kambi. Lakini kwenye burudani Feruzi ataja kibao kilichombeba. Kwenye burudani Feruzi ataja kibao kilichombeba. Hiyo ni habari ukurasa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye Zanzibar Leo na yenyewe kwenye michezo naandika kocha Simba awapa mtihani nyota wake, Majaliwa kuongoza wakimbiaji 8,000 NBC Dodoma Marathon. Lakini Zimamoto yatoa sababu kufungwa na Azam. Hiyo ni habari ukurasa wa 22. Lakini JKU yatinga nusu fainali Kagame leo. JKU yatinga nusu fainali Kagame leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika kocha Simba aanza na washambuliaji. Huyo ni kocha Simba aanza na washambuliaji. Ibrahim Class ahidi ushindi. Huo ni ulimwengu wa masumbwi. Huyo ni Ibrahim Class ahidi ushindi. Lakini Shime afurahishwa na kiwango cha Twiga Stars. Shime afurahishwa na kiwango cha Twiga Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini gazeti la Majira kwenye michezo, Dewji adhamiria makubwa Simba. Huyo ni Mo Dewji adhamiria makubwa Simba, akutana na wanachama Kapombe Shemalon wafunguka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Gamondi aweka wazi malengo yake CAFCL. Gamondi aweka wazi malengo yake CAFCL. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini gazeti la Jamvi la Habari na yenyewe kwenye michezo linaandika Simba wapo kamili gado kwa kazi. Simba wapo kamili gado kwa kazi, kambi Misri ya noga, tizi lilopigwa ni balaa. Lakini kambi ya Yanga ya pamba moto Avic Town. Kambi ya Yanga ya pamba moto Avic Town. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania linaandika wapinzani wa Yanga Vitalo yazuiwa kutumia uwanja wake. Lakini Mkude kumbe bado yupo Yanga atinga mazoezini. Mkude kumbe yupo Yanga atinga mazoezini. Simba kuachana na Kajula akimaliza mkataba. Simba kuachana na Kajula akimaliza mkataba. Na kwenye gazeti la Dira, Aziz Andabwile, banquet mpya ndani ya Yanga. Lakini Komeni nimekuja Yanga kupambana. Huyu ni Komeni anasema nimekuja Yanga kupambana. Dube kicheko ndani ya Avic Town.
Lakini Mpapai Cup ya anza kwa kishindo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Dira kwenye kurasa za michezo bado linasema habari kubwa inayosema Azizi Andambwile amefanya nini? Basi gazeti lako la Dira linakuletea habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.